Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch hapa pamoja na Team Zari.
Yep. Timu makasiriko. Wenyewe kila mtu wanapenda sana kila mtu yani aliyepita kwa Diamond wanakuwa wanatengeneza bifu naye.
Unaoita?
Kwa nini wenyewe hawa ambao ni tofauti na kwa mfano tukimchukulia Hamisa, mbona hana bifu na Tanasha wala hana bifu na Wema? Lakini ukiangalia hawa timu Zari, timu Zari ndio wanakuwa na mabifu na wote ambao wamepita kwenye mikono ya Diamond Platnumz, kina Hamisa, kina Tanasha, kina Wema. Si ni kwa nini? Lakini ndio hivyo tu, yani wenda wanaumiaga sana Diamond kuchukua mwanamke mwingine tofauti na bosi wao.
Bwana, Story inaanzia mbali.
Okay?
Story inaanzia kwa huyu anajiita Edgar Obare.
Okay.
Huyu Edgar Obare bwana ni mtu kutokea Kenya na wagan analeta story tofauti tofauti.
Yep.
Yeye anaziita nini? Parapanda nini? Anaziita zile story za kuvuma.
Nini?
Anaziita
Paparazi.
yani upaparazi.
Upaparazi.
Au sio?
Okay.
Bwana, zinazovuma vuma, au sio?
Yep.
Sasa huyu Edgar Obare bwana akaja na aka kastori kwamba kuna huyu shabiki alimtumia
Tanasha.
video.
Okay.
Kuna huyu shabiki alimtumia video huyu Edgar Obare huyo alimtumia video ya Tanasha amemnasa sehemu moja inaitwa Tapas huko Kenya.
Edgar. Yep. Okay.
Unaona bwana. Sasa anasema kwamba Tanasha bwana is in Tapas. Lakini her body au mwili wake anasema is just normal. Anasema kwamba si kama ule tunaouona kwenye picha zake za hivi karibuni.
Za hivi. Kwa mwili wake
Anasema Tanasha amemuona Tapas na anasema mwili wake si kama ule tunauona kila siku mitandaoni, watu wanauongelea, watu wanafanya nini, na Tanasha pia anauposti.
ambao tunauona unaongelea watu. Okay.
Anasema sijawahi kuona mwanamke kama huyu. Anasema sijawahi kukutana na celebs kama huyu. Anasema video na kutumia, lakini video siwezi kukutumia yote kwa sababu kwenye hiyo video kuna
Rafiki zake
marafiki zangu ambao sitaki wapae hewani.
waonekane.
Unaona bwana.
Sawa.
Sasa akamtumia picha, akawaficha wale marafiki zake wale, alafu akamtumia picha ya Tanasha Donna Oketch.
Yep.
Sasa mimi nikasema mbona kahipsi kapo?
Hips zinaonekana zipo au walikuwa wanataka waje?
Lakini wanasema kwamba ule mwili sasa ambao tunauona kila siku kwenye shape kubwa, mbona hapa haipo?
Shape kubwa.
Sasa nikasema mbona hips ipo?
Au hips moja ndio imejaa imekaa nyingine.
Yaani alikuwa amepinda.
Kwa hiyo akajikuta moja imetuna hivi. Sawa sawa.
Unaona bwana.
Okay.
Sasa Team Zari bwana akachukua hiyo na wakaja wakapost, alafu huyu akakodoa tu macho. Yeah.
Shape limeenda wapi?
Huyu hapa akaja sema jamani, shape iko wapi? Kwa sababu kwamba msidanganyike na Insta. Kwa sababu kwamba da, kwa hiyo kumbe muda wote tulikuwa tunazugwa. Kwa sababu kwamba ni mrembo sana. Kila mnavyozidi kumpondea ndivyo anavyozidi kuwa mzuri. Huyu ni shabiki wa Tanasha huyo.
Shabiki wa Tanasha. Sawa.
Amekuja huko akasema kwamba huyu Tanasha ni mrembo sana na kila mnavyozidi kumpondea ndivyo anavyozidi kuwa mzuri.
Unazidi kuchanua. Okay.
Zarination akaja akasema haya.
Tumekubali na tutaendelea kumpondea ili aendelee kuwa mzuri zaidi. Tumekubali. Haya.
Huyu hapa anasema kwamba she looks good. Huyu hapa anasema kwamba Zarination akaja akasema did I say she looks bad?
Okay. Kwamba yeye kaposti hajaongea chochote, amekodoa tu macho. Kwa hiyo lakini wanajiongeza wenyewe, she looks good mara nini, kwa mimi sijasema anaonekana vibaya.
Anasema kwamba nobody said she looks bad, lakini anaonekana tofauti na zile picha alizokuwaga anatumia kwenye Instagram yake.
Yuko vizuri. Kipindi hicho Instagram yake akiposti juzi kati hapa toka mpaka kina Mange Kimambi akasema kwamba katengeneza shape, kina Juma Lokole akasema kwamba Tanasha katengeneza shape, kwa si mambo yamebadilika. Kwa hiyo wanakuwa na wasiwasi naye, huenda anawazugaga.
Huyu anasema kwamba Team Zari, siku zote mnamtaka Diamond arudi kwa Zari, but it's impossible, haiwezekani. Anasema Diamond deserves a young girl like Paula.
Anasema kwamba Diamond anaitakiwa anastahili kuwa na kabinti kadogo kama Kapaula.
kuwa na kabinti kadogo kama Kapaula, Miaka 19, 18.
Anasema not an old woman like Zari Boss Lady. Anajiamini nini?
Anatafuta nini huyu? Yaani anaingia kwenye kambi ya jeshi anaanza kufoka. Unaanza afu ni raia wa kawaida. Mtu alifanya nini nyie? Kambi ya jeshi. Afu wanajeshi wako busy wanafagia tu wanafanya usafi. Mwisho wa siku utajua ujui.
Huyu hapa anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema she is very beautiful. Mwanamke sio sura, mwanamke ni tabia. She is very humble.
Ni kapole.
Kapole.
Mwanamke tabia.
Huyu hapa Zari Nation akaja akasema kwamba huyo mhubiri kwamba hayo mahubiri yako peleka kwenye page yake. Kwa tabia gani sasa? Na jamani, eti na michupi yake anayotupostiaga. Ile picha ya juzi kumbe ni wakera.
Ile wakela ile waliumia kwamba
Zari hawezi kuposti vile.
Japokuwa ashawahi kuposti kipindi cha nyuma zamani.
Kipindi huko Kenya.
Yupo alisha posti mara nyingi nyingi tu unajua, lakini sema tu ni kwamba Sasa hivi Lakini anaweza pia, wewe kushangaa yupo swimming anaogelea anatoka yuko hivyo.
kwa sasa hivi hawezi. Shape limeongezeka sana.
Inawezekana, lakini pia sometimes mtu anakuwa unakuwa mambo mengine unakuwa unayaacha kwa sababu ana mavijana wakubwa sasa hivi. Kwa zile picha za zamani wakina Rafael, wakina Peter Silva na miaka 18 watu wazima ni manake. Kwa hiyo lazima aheshimu kidogo. Unakuwa unafanya vitu vingine kwa kujistai kusema kwamba watoto wangu washakuwa sasa hivi inakuwa sio vizuri kuwa na post mapicha picha ambayo japokuwa atayakuta utasema kwamba enzi zile mama alikuwa anafanyaga hivi kitambo.
Huyu hapa akaja akasema kwamba mtamuedit vya kuedit lakini hawezi kuwa kama nyie. Hangaikeni mpaka mwisho lakini hawezi kufanana na Zari the Boss Lady.
Zari ni kiboko.
Zari ni mzee, ni timu Zari.
Okay, Sawa sawa.
Timu Tanasha. Kwamba
wamemwedit Tanasha.
Ili afanane
na mzee. Haya bana.
Sasa kwamba angekuwa na tabia nzuri angebaki kwa Mama Dangote.
Kwa sababu ana tabia mbaya ndio maana aliondoka.
Kwa sababu kwamba tatizo huyu Zari Nation anatamani sana Diamond amrudie Zari na Diamond hayuko tayari. Anamtaka Zari ili amtumie kwa kiki. Anasema ndo muda wote huyo, kwamba ndo muda wote huyu Zari Nation anashinda anatukana wanawake wengine wa Diamond. Anatamani Zari arudiane na Mondi lakini hataki kuwa na mzee. Anataka kuwa na wanawake wabichi,
wabichi, wadogo, umri ambao kilomita zijasoma kama wanavyosema kina Aristotle.
Ya sawa kwamba sawa, lakini kama anaamini hivyo mbona anafanya editing kwa vipicha vyake ili kuongeza shepu alingane na Zari the Boss Lady? Kama Tanasha anajiamini kwamba yeye ni mwanamke ambaye yuko mzuri, ni tabia nzuri na young.
Young beautiful.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.